Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana usajili unaoendelea ndani ya kikosi cha Simba baada ya thank you ya John Raphael Bocco, Saido Ntibazonkiza, Shaban Idi Chilunda, lakini pia Jose Luis Miquissone, bila kusahau Kennedy Wilson Juma. Kikosi cha Simba kimeshaanza kushusha silaha kuelekea msimu wa 2024 2025. Wameshamshusha Lameck Lawi kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union ambaye ni mchezaji pia wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia kwa sasa viongozi pamoja na mabosi wa klabu ya Simba wanahusika na ishu za usajili wapo kule nchini Zambia kukamilisha deals za wachezaji kadhaa kutoka huko nchini Zambia. Wameshakamilisha dili la mchezaji Joshua Mutale ambaye yeye ni winga, lakini pia Kelvin Kapumbu ambaye yeye ni kiungo mshambuliaji. Na sasa nguvu kubwa wamehamishia kwa Tandi Mwape ambaye yeye ni beki wa kati. Je, Tandi Mwape yeye ni nani? Yeye ni mzaliwa wa Juli 30, 1996 akiwa na umri wa miaka 27 akicheza nafasi ya beki wa kati na thamani yake sokoni kwa sasa ni euro 75,000. Anakwenda kuchukua nafasi moja kwa moja katika eneo la beki wa kati ambapo Kennedy Wilson Juma ameshaondoka na atajiunga na kikosi cha Coastal Union, lakini pia Henock Inonga naye mbioni kuondoka ndani ya kikosi cha Simba akihitajika na FAR Rabat ya nchini Morocco, lakini pia Meltiz ya pale nchini Ufaransa. Lakini pia Tandi Mwape amecheza vilabu mbalimbali kama Kabwe Warriors ya pale pale nchini Zambia, lakini pia Juni 1, 2019 alijiunga na TP Mazembe, lakini baadaye Februari 17, 2024 akatoka TP Mazembe na kujiunga na klabu ya Zesco United. Kwa hiyo kwa sasa anakipiga na anakichafua ndani ya kikosi cha Zesco United, na mabosi wa Simba kwa ukaribu sana wanamhitaji Tandi Mwape kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao, wakiwa wanahitaji kurejesha heshima, kurejesha mataji ndani ya kikosi cha Simba ya NBC Premier League, lakini pia kombe la FA, bila kusahau kufika hatua kubwa za michuano ya barani Afrika katika hatua ya nusu fainali, ikiwezekana pia fainali. Huku pia klabu ya Zesco United ikishiriki michuano ya kombe la shirikisho msimu ujao, lakini unaambiwa wachezaji hawa nia yao kubwa na shauku yao kubwa ni kuitumikia klabu ya Simba msimu ujao kwa namna yoyote ile. Na Tandi Mwape ni usajili unaokaribia kukamilika ndani ya kikosi cha Simba. Tuandike maoni yako katika sehemu ya comment juu ya usajili wa Tandi Mwape ndani ya kikosi cha Simba.